Asije gani maji maji?
Jezi ya maji maji hapa.
Sanda. Sanda ndo timu gani?
Wewe ukatokea wapi?
Tuendelee ndugu yangu, imekuwaje?
Sanda timu gani?
Imekuwa vizuri, unajua. Hii hali ilikuwa mbaya.
Hali gani tena?
Mechi 8 mfululizo watu wanashinda tu.
Kwako wewe lakini.
Umeona, hatimaye njia yao tumeipata sasa kwa kupunguza makali. Atoke mtu afungwe, watulie.
Huko naumia.
Kwa hiyo mmewapunguza makali, unaamini?
Wewe fikiri mechi.
Huko naumia.
Makali kidogo yamepungua, japo wana kikosi kizuri. Wana kikosi kizuri lakini makali yamepungua kiasi kikubwa sana. Sababu nimeona hapa point at least zitakuwa zimebakia 2, maana 5 ziko kwa mlima mrefu. Mlima mrefu, lakini tumeshukuru kidogo, ila bwana kikosi chao kuwazuia mpaka mmoja apungue.
Umeamini kuwazuia mpaka mmoja aondoke?
Wana kikosi kizuri. Alafu nilichokuja kuchunguza, huyu Gamondi bora angeondoka Tanzania akaenda kufundisha huko mbele, kwa sababu Tanzania hapa analeta uonevu.
Kwa nini?
Ni kocha mmoja bora sana, kocha mwenye quality kubwa sana, anaweza kufanya sabu ya kufanya maamuzi. Leo alikuwa kidogo, lakini umeona kitu kikubwa cha wanakifanya. Wanashambulia muda wote kama vile Azam ndo wako pungufu. Kumbe Yanga ndo wako pungufu. Kwa watu mashabiki wenyewe wa Azam walikuwa wanashikilia wakisema goli lisirudi, wanazuia sasa baadaye wao kushambulia waweze kufunga. Mbinu wameishiwa kabisa kuweza kuplace kwenye goli la Yanga, lakini unaona Yanga muda wote wako kwenye goli la Azam. Kwa hiyo unaona Yanga wana kikosi kizuri sana sana sana.
Kwa hiyo mbali na kufungwa na Azam FC bado unaendelea kuwapa saluti kwamba wana kikosi kizuri.
Kwa kikosi kizuri bana, shabiki yoyote ukimuuliza anayejua mpira sema Yanga ni bora. Yanga wana kikosi kizuri, wana kocha mzuri, benchi la ufundi wametuliza akili. Na ndio maana unaona hawapunguzi wachezaji, wanazidi kuongeza wachezaji wenye quality na kila kitu. Kwa hiyo yani ligi hii tunavyoona inavyoendelea kwenda, quality inazungumza. Timu gani itakuwa bingwa na timu gani ambayo itakuwa sio bingwa.
Unaamini wamezidiwa wapi leo Young Africans?
Yanga alipozidiwa, Yanga hawajazidiwa sehemu yoyote. Yaani walipofungwa na walikuwa bora katika sehemu zote, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa wanapeleka mashambulizi na mabeki wanazuia vizuri, katikati kiungo anacheza kwa wakati wake. Umeona, yani ulikuwa unaona kila sehemu. Namna ambayo Boka ndo mwanzo kikosi cha kipindi cha kwanza Boka ndo alikuwa anapwaya kwa sababu alikuwa hayuko vizuri. Na hayuko fit kabisa.
Kwa hiyo kilichoigharimu unaamini ni ile kadi nyekundu?
Kadi nyekundu imewagharimu kwa sababu angekuwepo Ibrahim Bacca pale ndani, Yanga muda wote angekuwa kwenye goli la Azam na goli lingefungwa. Wangefungwa sio moja tu, wangefungwa zaidi ya moja kwa sababu Azam hawana kikosi. Yaani sijaona we timu iko pungufu, bado wenyewe ndo mnazuia goli moja mnazuia. Wewe fikia hapo kuna timu hapa.
So wasema wamekutana na timu bora.
Timu bora nani? Yanga, Azam wakutana timu bora.
Azam FC
Ya, wakisema hivyo labda ni sawa kutokana na wao wameangalia quality yao inaweza isilingane na nani? Na Azam. Labda nilikuwa naona kitu kama na Yanga, na nimeona kitu kama hicho kwa sababu nilikuwa naona kabisa wanazuia wao. Wao sio kikosi bora. Yaani ushindani kwenye ligi hii kwa Azam hamna ushindani wa design yoyote. Kwa sababu kwa
wao kupoteza leo imekuwa kama afadhali kwenu nyie.
ya at least kidogo afadhali. Tunaombea na jezi ya maji maji hapa.
Asije gani maji maji? Sanda. Sanda ndo timu gani?
Wewe ukatokea wapi?
Tuendelee ndugu yangu, imekuwaje?
Sanda timu gani?
Imekuwa vizuri, unajua. Hii hali ilikuwa mbaya.
Hali gani tena?
Mechi 8 mfululizo watu wanashinda tu.
Kwako wewe lakini.
Umeona, hatimaye njia yao tumeipata sasa kwa kupunguza makali. Atoke mtu afungwe, watulie.
Huko naumia.
Wewe fikiri mechi.
Kwa hiyo mmewapunguza makali, unaamini?
Huko naumia.
Makali kidogo yamepungua, japo wana kikosi kizuri. Wana kikosi kizuri lakini makali yamepungua kiasi kikubwa sana. Sababu nimeona hapa point at least zitakuwa zimebakia 2, maana 5 ziko kwa mlima mrefu. Mlima mrefu, lakini tumeshukuru kidogo, ila bwana kikosi chao kuwazuia mpaka mmoja apungue.
Umeamini kuwazuia mpaka mmoja aondoke?
Wana kikosi kizuri. Alafu nilichokuja kuchunguza, huyu Gamondi bora angeondoka Tanzania akaenda kufundisha huko mbele, kwa sababu Tanzania hapa analeta uonevu.
Kwa nini?
Ni kocha mmoja bora sana, kocha mwenye quality kubwa sana, anaweza kufanya sabu ya kufanya maamuzi. Leo alikuwa kidogo, lakini umeona kitu kikubwa cha wanakifanya. Wanashambulia muda wote kama vile Azam ndo wako pungufu. Kumbe Yanga ndo wako pungufu. Kwa watu mashabiki wenyewe wa Azam walikuwa wanashikilia wakisema goli lisirudi, wanazuia sasa baadaye wao kushambulia waweze kufunga. Mbinu wameishiwa kabisa kuweza kuplace kwenye goli la Yanga, lakini unaona Yanga muda wote wako kwenye goli la Azam. Kwa hiyo unaona Yanga wana kikosi kizuri sana sana sana.
Kwa hiyo mbali na kufungwa na Azam FC bado unaendelea kuwapa saluti kwamba wana kikosi kizuri.
Kwa kikosi kizuri bana, shabiki yoyote ukimuuliza anayejua mpira sema Yanga ni bora. Yanga wana kikosi kizuri, wana kocha mzuri, benchi la ufundi wametuliza akili. Na ndio maana unaona hawapunguzi wachezaji, wanazidi kuongeza wachezaji wenye quality na kila kitu. Kwa hiyo yani ligi hii tunavyoona inavyoendelea kwenda, quality inazungumza. Timu gani itakuwa bingwa na timu gani ambayo itakuwa sio bingwa.
Unaamini wamezidiwa wapi leo Young Africans?
Yanga alipozidiwa, Yanga hawajazidiwa sehemu yoyote, yani walipofungwa na walikuwa bora katika sehemu zote, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa wanapeleka mashambulizi na mabeki wanazuia vizuri, katikati kiungo anacheza kwa wakati wake. Umeona, yani ulikuwa unaona kila sehemu namna ambayo Boka ndo mwanzo kikosi cha kipindi cha kwanza Boka ndo alikuwa anapwaya, kwa sababu alikuwa hayuko vizuri na hayuko fit kabisa.
Kwa hiyo kilichoigharimu naamini ni ile kadi nyekundu.
Kadi nyekundu imewagharimu kwa sababu angekuwepo Ibrahim Bacca pale ndani, Yanga muda wote angekuwa kwenye goli la Azam na goli lingefungwa. Wangefungwa sio moja tu, wangefungwa zaidi ya moja kwa sababu Azam hawana kikosi. Yaani sijaona we timu iko pungufu, bado wenyewe ndo mnazuia goli moja mnazuia. Wewe fikia hapo kuna timu hapa.
So wasema wamekutana na timu bora.
Timu bora nani? Yanga, Azam wakutana timu bora.
Azam FC
Ya wakisema hivyo labda ni sawa kutokana na wao wameangalia quality yao inaweza isilingane na nani? Na Azam. Labda nilikuwa naona kitu kama na Yanga, na nimeona kitu kama hicho kwa sababu nilikuwa naona kabisa wanazuia wao. Wao sio kikosi bora. Yaani ushindani kwenye ligi hii kwa Azam hamna ushindani wa design yoyote. Kwa sababu kwa
wao kupoteza leo imekuwa kama afadhali kwenu nyie.
ya at least kidogo afadhali. Tunaombea na mechi nyingine apewe kadi jezi ya maji maji hapa.
Asije gani maji maji? Sanda. Sanda ndo timu gani?
Wewe ukatokea wapi?
Tuendelee ndugu yangu, imekuwaje?
Sanda timu gani?
Ah, imekuwa vizuri unajua. Hii hali ilikuwa mbaya.
Hali gani tena?
Mechi 8 mfululizo watu wanashinda tu.
Kwako wewe lakini.
Umeona hatimaye njia yao tumeipata sasa kwa kupunguza makali. Atoke mtu afungwe watulie.
Huko naumia.
Wewe fikiri mechi.
Kwa hiyo mmewapunguza makali, unaamini?
Huko naumia.
Makali kidogo yamepungua japo wana kikosi kizuri. Wana kikosi kizuri lakini makali yamepungua kiasi kikubwa sana. Sababu nimeona hapa point at least zitakuwa zimebakia 2, maana 5 ziko mlima mrefu. Mlima mrefu lakini tumeshukuru kidogo, ila bwana kikosi chao kuwazuia mpaka mmoja apungue.
Umeamini kuwazoea mpaka mmoja aondoke.
Wana kikosi kizuri. Alafu nilichokuja kuchunguza huyu Gamondi bora angeondoka Tanzania akaenda kufundisha huko mbele kwa sababu Tanzania hapa analeta uonevu.
Kwa nini?
Ni kocha mmoja bora sana, kocha mwenye quality kubwa sana, anaweza kufanya sabu ya kufanya maamuzi. Leo walikuwa kidogo, lakini umeona kitu kikubwa cha wanakifanya. Wanashambulia muda wote kama vile Azam ndo wako pungufu. Kumbe Yanga ndo wako pungufu. Kwa watu mashabiki wenyewe wa Azam walikuwa wanashikilia wakisema goli lisirudi, wanazuia sasa baadaye wao kushambulia waweze kufunga. Mbinu wameishiwa kabisa kuweza kuplace kwenye goli la Yanga, lakini unaona Yanga muda wote wako kwenye goli la Azam. Kwa hiyo unaona Yanga wana kikosi kizuri sana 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 sana.
Kwa hiyo mbali na kufungwa na Azam FC bado unaendelea kuwapa saluti kwamba wana kikosi kizuri.
Kwa kikosi kizuri bana, shabiki yoyote ukimuuliza anayejua mpira sema Yanga ni bora. Yanga wana kikosi kizuri, wana kocha mzuri, benchi la ufundi wametuliza akili. Na ndio maana unaona hawapunguzi wachezaji, wanazidi kuongeza wachezaji wenye quality na kila kitu. Kwa hiyo yani ligi hii tunavyoona inavyoendelea kwenda, quality inazungumza. Timu gani itakuwa bingwa na timu gani ambayo itakuwa sio bingwa.
Unaamini wamezidiwa wapi leo Young Africans?
Yanga alipozidiwa, Yanga hawajazidiwa sehemu yoyote. Yaani walipofungwa na walikuwa bora katika sehemu zote, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa wanapeleka mashambulizi na mabeki wanazuia vizuri, katikati kiungo anacheza kwa wakati wake. Umeona, yani ulikuwa unaona kila sehemu. Namna ambayo Boka ndo mwanzo kikosi cha kipindi cha kwanza Boka ndo alikuwa anapwaya kwa sababu alikuwa hayuko vizuri na hayuko fit kabisa.
Kwa hiyo kilichoigharimu naamini ni ile kadi nyekundu.
Kadi nyekundu imewagharimu kwa sababu angekuwepo Ibrahim Bacca pale ndani, Yanga muda wote angekuwa kwenye goli la Azam na goli lingefungwa. Wangefungwa sio moja tu, wangefungwa zaidi ya moja kwa sababu Azam hawana kikosi. Yaani sijaona we timu iko pungufu, bado wenyewe ndo mnazuia goli moja mnazuia. Wewe fikia hapo kuna timu hapa.
So wasema wamekutana na timu bora.
Timu bora nani? Yanga, Azam wakutana timu bora.
Azam FC.
Ya wakisema hivyo labda ni sawa kutokana na wao wameangalia quality yao inaweza isilingane na nani? Na Azam. Labda nilikuwa naona kitu kama na Yanga, na nimeona kitu kama hicho kwa sababu nilikuwa naona kabisa wanazuia wao. Wao sio kikosi bora. Yaani ushindani kwenye ligi hii kwa Azam hamna ushindani.